أجمعين في هذه الأمم، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, hutuba yetu itakuwa ni fupi sana na mtu asifanyie haraka kukimbia na kuondoka. Mara nyingi Waislamu tunadhani kwamba tukimaliza hii swala ya Idi basi ndio mtu anakurupuka na kuondoka msikitini. Hutuba ya Idi ina umuhimu wa kipekee sana. Ndio maana hata Mtume Muhammad wakati wake ilikuwa na hata wale mabinti mabikira wale wanawake ambao wako ndani ya hedhi walikuwa wanalazimishwa waje kwenye viwanja vya Idi, wakae wajitenge na swala, wakae kusikiliza hutuba hii, kuonyesha wazi kwamba hutuba ya Idi ina umuhimu wake. Leo bahati mbaya Waislamu hatuoni umuhimu huo. Baada ya swala mtu anaondoka na kuondoka. Ni msiba uliokuwa mkubwa sana leo katika jamii ya Kiislamu. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote mwenye kumcha Mungu, yeyote mwenye kumcha Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa matokeo. Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutokea na atakuruzuku katika hali ambayo mwenyewe kutegemea. Ndugu zangu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hili ndio somo ambalo kwamba watu wengi tumejifunza na malengo ya funga, la'allakum tattaqun, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi ambao mmeamini mmelazimishwa juu yenu kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla, lakini malengo yake ili tufikie katika uchamungu. Tuulizane Waislamu, hivi kweli Ramadhani zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, zinatuathiri nini? Ramadhani inapoondoka athari gani tunabakia nayo? Tuko baadhi yetu hapa ni watu wa kubeti, lakini Ramadhani imeingia tumeacha kubeti. Tuko baadhi yetu hapa ni wazuri katika zinaa, Ramadhani imeingia tumeacha zinaa. Mwingine ana kimoja kabisa kampeleka kwao. Tuko wengine riziki zetu tunabeba kwa njia za udanganyifu za utapeli, lakini Ramadhani imeingia mtu kaacha utapeli. Na wallahi Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Tuko baadhi yetu wengine hapa tunapiga maji tunakunywa, lakini Ramadhani imeingia mtu kaacha ulevi, anakuja kusali hapa msikitini. Swali la kujiuliza sasa, je, baada ya Ramadhani tutaendelea navyo? Ukiona Muislamu uliacha uzinzi, ukiona Muislamu uliacha ulevi, ukiona Muislamu uliacha kubeti katika Ramadhani, alafu baada ya kuondoka Ramadhani ukaenda ukawaendea wale wale ambao kwa mwanzo ulikuwa umeacha kwa ajili ya Ramadhani, hii inaonyesha wazi Ramadhani kwetu sisi inakuja na kuondoka na wala haina faida yoyote wala haina athari yoyote. Kufunga Muislamu sio kana njaa asubuhi mpaka jioni tu shehe, na hayo sio malengo ya funga. Leo sasa hizi mtu kashanipigia simu kimada wake, alimtoa mwezi mzima Ramadhani, sasa hizi kanipigia simu, bwana njoo pige ile cha sikukuu, si unajua tayari mwezi umeandama je? Kimada atoka jukumuni anakuja sasa hizi, alimtoa mwezi mzima kwa ajili ya Ramadhani. Siku aliyokufa Mtume Muhammad, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu aliwaambia masahaba na Waislamu wakati huo kwamba yeyote aliyekuwa na maabudu Muhammad, Muhammad tayari kaondoka, lakini aliyekuwa na maabudu Allah, Allah yupo, yu hai na hafi. Tunairudia ile khutba ya Abu Bakar Siddiq hapa hapa kwamba yeyote aliyekuwa na maabudu Ramadhani, Ramadhani tayari imeshakwenda zake, lakini yule ambaye alikuwa na maabudu Allah, Allah yupo, asinzii, haondoki wala hafi. Kama ulikuwa unaogopa zinaa kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imeondoka. Kama ulikuwa unaswali kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imeondoka. Kama ulikuwa umeacha kubeti kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani imeondoka. Kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu haondoki, Mwenyezi Mungu yu hai. Hasibu anfusakum kabla an tuhasab. Kila mmoja wetu hapa aihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Na kuihesabu nafsi yako, jiangalie, je, haya ninayoacha kwenye Ramadhani, ninayoacha kwenye Ramadhani, haya mabaya haya maovu haya, je, nitayaendea tena baada ya Ramadhani? Ukiwa utayaendea tena, ndugu yangu katika imani, Ramadhani yako leo na mtihani.
Ndio maana siku moja Mtume Muhammad alikuwa anapanda kwenye mimbari yake, kila kipanda akisema amin. Maswahaba akamuuliza, kwa nini unapanda unasema amin? Na hatujawahi kuona jambo hilo. Miongoni katika mambo Mtume aliyosema ni yule mtu ambaye aliyopata hasara, mtu ambaye anaangukia pua, ni yule miongoni mwa watu hao, mmojawapo ni yule ambaye Ramadhani kaidiriki Ramadhani, lakini mpaka Ramadhani inaondoka, pengine kafunga, kaswali sijui ibada za usiku, amefanya kila kitu, lakini mpaka Ramadhani inaondoka hakusamehewa madhambi yake. Mtu huyu kapata hasara. Ndugu zangu Waislamu, tujiangalie, tujichunguze. Je, sisi miongoni katika hao watu walikuwa wanajaa misikitini katika Ramadhani? Je, baada ya Ramadhani misikiti itajaa? Watu walikuwa na upendo. Mtu alikuwa na ikiadhana ikiadhiniwa, alikuwa na tende mkononi, ikiadhiniwa adhana, kabla adhana yeye tende ile tende huwa anaikata, nampa huyu, nampa huyu, nampa huyu. Ni upendo na huruma tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, baada ya Ramadhani hii hali itaendelea? Subira tuliyokuwa nayo, huruma tuliyokuwa nayo, upendo tuliokuwa nayo, je, baada ya Ramadhani itaendelea? Ukiona baada ya Ramadhani inaendelea, basi jipongeze, sema wewe ni miongoni katika watu ambao min alfaizina, Sheikh, na yale malengo ya funga utakuwa umeyapata. Jambo la mwisho la kumalizia, Waislamu, tumezungumza hapa kabla ya hutuba, kuna ndugu zetu wamekuja hapa, kina mama, kuja kuomba wasaidie sadaka ya chakula. Inaonyesha takubaniwa yupo pengine zakatul fitri hawajapewa, wamekuja kuomba na orodha yao hapa ipo. Waislamu, watu kama hawa ndio watu kuwasaidia. Ukiona mpaka mtu anakuja kuja kutoa aibu yake kusaidiwa, si jambo la masahara. Waislamu ndio wasaidie, ili mradi siku ya leo ni siku ya furaha, na hata wewe mtaani kwako unakokaa kuna wajane, kuna maskini, kuna wasiojiweza. Muislamu kawasaidia siku kama leo, ili furaha ienee kila nyumba, na haya ndio malengo ambayo ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum min alquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.